Mwaka 2002, soko la mpira wa miguu barani Ulaya lilimpokea kijana kutoka Ivory Coast katika timu ya ASEC Mimosas akijiunga na Beveren ya nchini Ubelgiji. Emmanuel Eboue, beki aliyejitambulisha katika soka kama mchezaji mwenye nguvu, kasi ya umeme katika upande wa beki ya kulia na kujitolea bila kuchoka. Misimu 8 katika timu ya Arsenal ilimfanya kuwa mmoja wa wachezaji pendwa kabisa kwa mashabiki wa washika bunduki wa London. Eboue alikuwa zaidi ya mchezaji, alikuwa ni ishara ya furaha uwanjani. Lakini maisha siyo tamthilia ya furaha kila wakati. Changamoto za afya ya akili za Eboue zilianza alipofungiwa na FIFA kujihusisha na soka kwa mwaka mmoja baada ya kushindwa kulipa pesa alizodaiwa na wakala wake wa zamani. Ghafla, mchezo aliopenda kutoka moyoni na uliomfungulia dunia uliondolewa miguuni mwake. Mkataba wake wa muda mfupi na Sunderland ya Uingereza ulikatishwa Machi 2016 na akajikuta amepoteza furaha na amani. "Kuwa nje ya uwanja kwa mwaka mmoja kulinivunja moyo," alisema Eboue katika mahojiano yake. "Ilinibidi nifanye mazoezi peke yangu na nilikuwa na aibu sana kwa sababu nilitazamwa kwa namna tofauti. Wengine walishangaa kuona mshiriki wa fainali ya UEFA Champions League akiwa hana timu kabla ya kutangaza kustaafu." Kuna wakati ilimbidi abadilishe ratiba yake ya kufanya mazoezi asubuhi ili afanye usiku, kuepuka kupigwa picha na kupostiwa mitandaoni kama mchezaji aliyefeli maisha. Na mambo yalipozidi kuwa magumu, alianza kuidanganya familia yake. "Watoto wangu walikuwa wakiniuliza ni lini nitarudi uwanjani. Hivyo kila nilipotoka asubuhi nilijifanya naenda kazini. Ili watoto wangu wasijue, nilikuwa nakaa nje na kurudi nyumbani wakiwa tayari wamelala. Sikutaka waniulize kwa nini hawakuniona nikicheza kwenye televisheni." Msongo wa mawazo ulipomzidi alifikiria kujiua. Akiwa amejifungia ndani ya chumba chake kwa siku nyingi, alijiuliza ni nini alichobakiza duniani. Mwaka 2017, ndoa yake na mkewe Aurelie ilifikia ukomo baada ya kushindwa kesi yake ya talaka. Katika mahojiano na gazeti la Sunday Mirror, Eboue alifichua kwamba mkewe alichukua kila kitu kutoka kwake kwa amri ya mahakama: watoto wao watatu, jumba lao la kifahari, magari na hata nyumba yao ya kwanza kaskazini mwa London, hatua iliyomuacha akikosa hata mahali pa kulaza mbavu zake. Baada ya muda, Eboue alikuwa tayari tena kuonekana hadharani, akionekana katika mechi ya hisani kati ya Legends wa Arsenal na Real Madrid. Badala ya kukata tamaa, Eboue alitafuta msaada. Alifunguka kuhusu hali yake ngumu anayopitia kisaikolojia. Katika mahojiano yake na kituo kimoja nchini Ufaransa, alifichua giza alilopambana nalo. Na kitendo hicho cha ujasiri kilibadilisha kila kitu. Akatafuta tiba na hatua kwa hatua akajenga upya maisha yake. "Hata leo bado natumia dawa ili kunisaidia kwa sababu bado ni safari ndefu kwangu. Lakini hapa natumai wengine wangejifunza kutokana na hili." Emmanuel Eboue ambaye kwa sasa amestaafu soka, aliichezea timu ya taifa ya Ivory Coast jumla ya mechi 79 akifunga mabao 3. Na alicheza kombe la dunia mara mbili, 2006 na 2010, na kombe la mataifa ya Afrika mara 5. Katika ngazi ya klabu alikaa Arsenal kwa misimu 8 baada ya kuwasili akitokea Beveren ya Ubelgiji mwaka 2004 kabla ya kuhamia Uturuki mwaka 2011 ambako alishinda mataji matatu ya Uturuki ya Super League na matano ya ndani akiwa na Galatasaray. Alipokuwa Arsenal, alicheza mechi 214 kati ya mwaka 2005 hadi mwaka 2011. Emmanuel Eboue alioa tena katika nchi yake ya Ivory Coast. Sherehe ya faragha ilifanyika katika hoteli ya Communal de Cocody huko Abidjan. Safari hii akimuoa mpenzi wake wa utotoni kabla hajaenda Ulaya, Bi Stephanie Boede. Matatizo ya afya ya akili yanaweza kumpata mtu yoyote yule bila kujali umaarufu au mafanikio. Tafuta msaada, zungumza kwa uwazi na ujue kwamba hauko peke yako. Safari ya Eboue inatukumbusha kuwa mazingira magumu yanatufundisha ujasiri na uthabiti ndiyo nyenzo yetu kuu. Maisha baada ya giza yanawezekana kuwa kwenye mwanga. Changamoto za afya ya akili ni sehemu ya uzoefu wa binadamu na sio mwisho wa safari. Tujifunze kutokana na ujasiri wa Eboue na tuendelee kusonga mbele, hatua moja baada ya nyingine.